Najua kumwambia mtu utaniambia nini, inabidi umejipanga kwa kweli, kwenye namna tofauti tofauti, lakini si
Ah, unamtisha kabisa.
Mm.
umu hatutishani, tunapangana alafu tunaenda vile inavyopaswa. Naitwa Frida Amani, niko na Millard Mwenjo Ayo pamoja na Bwana Yahya Njenge.
Yes.
Vido Vidox anaendelea kula raha alipo, hatujui alipo.
Kabisa.
Mambo ya likizo.
E bwana, nilikutana na ujumbe mmoja weekend iliyopita hapa pia. Sasa nikajiuliza maswali lakini sikupata majibu.
Ehe.
Wanasema kama aliwahi kukuambia tuachane alipokuwa na hasira, na baada ya hasira zake kuisha wote mkajisahaulisha na maisha yakaendelea, ipo siku atakwambia tena muachane, kwa sababu msimamo halisi wa mwanadamu anaweza kuonyesha pale anapokuwa na hasira, kwa sababu anazungumza pasipokuwa na uoga wala shinikizo la heshima.
Eh. Eh. Mm. Ehe. Pasipokuwa na uoga wala shinikizo la heshima.
Wala heshima la heshima.
Hiyo ngoja ngoja, kuna kitu nimekiona leo.
Kama aliwahi kukwambia tuachane, basi jua kuna siku atakwambia tena, kwa sababu huo, yani huo ndo mtazamo wake halisi.
Eh.
Yani
Kuna michanganyo mingi sana hapo.
Mengine yanakuwa ni maigizo.
kuna moja niliiona hapa, nikiiona nitaileta. Yani ni kama yani amefurahia kuwa kwenye hasira kwa sababu amemgombeza hadi mama mkwe.
Kwa hiyo wakati mwingine kumbe hasira, unapokuwa na hasira ndio mtazamo wako halisi kuhusu watu wengine unajulikana.
Eh. Eh.
Not really.
Kweli?
Okay, kwa asilimia kubwa, kwa sababu hasira inagusa ile hisia ya ndani. It's true, maybe. Lakini kwenye mahusiano si define hivyo.
Hivi.
Kwa sababu kuna saa unaweza au tuachane, lakini ni ile hasira tu, lakini reality ni kwamba umeiropoka bila hata kujua ukiachana unaenda wapi.
Mm.
Sababu raha ya kuachana unajua unaelekea wapi jamani. Kuachana usipokuwa unaenda pagumu hapo, panachanganya sana.
Na tabia hiyo Frida wanayo kundi gani? Wanawake sana au wanaume?
Obviously kwenye tuachane wanawake wanaisema sana.
Eh.
Hiyo mimi sikatai.
Eh.
Wanaume hamuisemi, lakini mnafanya matukio ambayo ni bora mngeisema.
Eh.
Yaani ni bora mngeisema kwa
Eh.
Ah.
sababu mtu anakupiga matukio mazito mazito, hajakwambia tu muachane.
Mm. Eh. Eh.
Kwa hiyo ni kwamba it just lingered pale because
Eh.
Eh.
unazunguka naye, unahangaika naye, lakini yeye matukio yake ni makubwa kuliko.
Eh.
Ni bora mtu akwambie tuachane. To me
Kwa hiyo matukio yanaweza yakawa yameshakupa ujumbe kwa namna ambavyo mtu nakuta
of course, kwa mfano hakusikilizi, hakuheshimu na wanawake wengine nje, anaweza akakwambia chochote.
Mm.
Unajua mtu ambaye hakupendi
Mm.
Mm.
anaweza akaropoka kitu chochote kile. Tuachane na neno tuachane, ni neno dogo sana.
Mm. Eh.
Lakini mtu anaweza akaropoka tu, wewe una matatizo yako, maisha yako yote upendi kichwa chako kilivyokaa. Hapo mtu anakwambia ndio maana una kichwa ni kubwa.
Eh.
That comes from the heart, ujue. Na anajua kabisa yani hichi kitu I'm very sensitive nacho, lakini anaropoka.
Kweli. Eh. Eh, eh.
Sasa hiyo nimeisema kwa kiwango kidogo, lakini kuna hadi yale maneno makali
Mm.
Yeah.
Ya.
ambayo kwa mtu unayempenda hata akufanye nini inakuwa ni ngumu sana kuyatoa.
Huwezi kumwambia. Mm.
Lakini sasa unakuta wewe mwanaume kashayafanya hivyo, kama ni kupiga wengine anapiga, anafanya nini, yani kasha ku abuse in so many ways.
Mm. Mm.
Hajasema tu tuachane. Sasa unataka uambiweje? Yani ili uelewe kwamba hapa jamani inabidi tuachane.
Eh. Ah.
So I don't believe that kwenye actually I should say this.
Eh.
Siamini kama kwa mwanamke akisema tuachane, hasira yake ndio kile ninachokimaanisha kutoka moyoni.
Mm.
Kwa sababu mwanamke wa kweli ambaye anataka kuachana na mtu hasemi, anaondoka.
Mm. Eh.
Unamkuta tu kashaondoka, ameyakusanya afu kaondoka.
Mm.
Hasemi.
Okay.
Lakini yule anayesema ni anataka kushtua. Yani ni kama mbwa, yani mbwa mwenye hasira na wewe.
Anaona mbona hutikisiki? Eh.
Yani hakubwekei, anakumaliza. Yani ukishasikia wu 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 wu, hata unaweza ukamuuia afu vikakaa sawa.
Kwa hiyo anakutisha tu, kuna jambo uliache maisha yaweze kuendelea.
Sometimes. Yani mimi naona mimi na wewe tu imefikia mwisho, nimechoka vitu vyako, tuachane.
Eh. Eh, eh, eh.
Personally I don't say tuachane.
Ndio ile kama vipi mimi nakwenda kwetu, mimi kwetu sijaiba, si kwetu sijaua, mimi
Sijafukuzwa.
Eh.
naondoka. Alafu ukiwa ukijikausha ukasema sasa yeye amesema hivi na wewe umekausha tu, atazunguka atarudi anakuangalia, mbona umbembelezi?
Kuna mambo kama hayo, kuna nini, lakini saa nyingine unakuwa umeyafanya mambo mabaya kiasi kwamba moyo
Eh.
Mm.
wake unasema yani. Kwa hiyo anakuwa anayakusanya. Kwa hiyo hata pia ile tuachane anaoisema ya kwanza usichukulie poa, kwa sababu utakuja hiyo afu ataweka ya pili, ya tatu ataachana na wewe kweli.
Mm. Mm. Okay.
Eh.
Hiyo by experience.
Sema hasira hasara by experience, eh?
You know what I mean?
Ndio, ili watu wasije ni ya kwangu, nimesema hisia zangu, haya utanifanya
Lakini ni kweli wanawake wengi wanasemwa kwamba huwa mara nyingi wanasema vitu ambavyo wanaweza kawa havimaanishi wakati huo.
Wakiwa na hasira.
Wakiwa na hasira wanaweza wakawa wanataka mwachane, wakasema mwachane, lakini sio kama wanamaanisha mwachane. Lakini kuna siku ambao anaweza akawa anataka mwachane na hatosema mmeachana.
Ukajikuta tu uko peke yako.
Ukajikuta ushaachwa.
Yani very easy.
Unajikuta uko single hujajiandaa.
Yani siku ya kuachwa kweli hauambiwi.
Ni kweli kabisa.
Lakini siku ya maugomvi na hasira utaambiwa tu tuachane, tuachane. Lakini siku ya kuachwa kweli unaweza usiambiwe kabisa.
Kwa hiyo kumbe wakati mwingine maneno yale makali kutoka kwa mwanamke inawezekana yakawa ni muhimu kuendelea kuyasikia kuliko ukimya wake.
Big time. Yani big
Ukimya wake ni hatari zaidi kwako.
Ukimya ni hatari.
Time. Big time.
Ukimya ni hatari.
Ukiona unakosea, umechelewa kurudi, hukurudi kabisa na huulizwi. Wewe ukifika unapokelewa tu, maisha yanaendelea. Ujue upo danger zone.
Uko danger.
Yani hiyo asilimia nyingi sana. Kwa sababu sisi tuna hisia za haraka, ni tofauti na nyie.
Okay.
Miili yetu yani inaweza, afu pia tuna vipindi tofauti tofauti.
Ni kweli.
Vya tofauti.
Lakini hasira hasara pia.
Ndio.
Always.
Inakujaga pale ambapo unajikuta umetoa neno fulani hivi, lakini kwa sababu ya hasira. Ndio maana wakati mwingine kuna vitu vingi sana tunavijutia baada ya kutuliza hasira. Na ni vitu ambavyo tunatamani tusingevifanya, lakini kwa sababu ya hasira tulivifanya.
Ulishafanya.
Wewe mwanamke, mimi nitakupa talaka. Kwa kwenu nyinyi si inakuwa imetoka.
Hiyo imetoka hiyo.
Pap na mimi nasema alhamdulillah. Huyo moto.
Ukisema hivyo anapanga vitu vyake.
I am out. Unaona sasa?
Noma.
Bwana.